Ndio sababu naonanga tuna lose. Mimi nimekuwa huko, nimepigania, nikafika mwisho nikasema, kwetu wanasema aje, ikhonyungwe ishenya. Ikhonywe ishenya. Na huko wakisema ati kuna sijui ziko huko, wanasema nini? Nende yenyu ibeyo. Lazima uwe na yenu huko ipigane. Sasa sisi tumepigania mzee Raila Odinga, niko na maalama huku kwa mwili. Shida ni kwamba wakati tunapigana analia nimeibiwa. Wakati tunapigana anasema nimeibiwa. Wakati mpaka saa ngapi? Tukaona acha tucross. Sasa saa hii kitu tunafaa tuambie serikali ni irekebishe kidogo tu, lakini tunataka kwenda mbele. And I want to remind all the honorable members ambao wako hapa. Mnapofanya betting, unaangalianga consistency ya team vile ina win, ndio uiwekee. Sasa chukua timu hizi mbili, wekea hii na ingine uwekee hii, utaweka wapi? Mnajua ukweli wa mambo ni kuna mahali kuna loophole, na hiyo loophole kama haijawahi siliwa, risasi last time ilikuwa imetoka moja, wakasema imebaki mshale. Sijui kama mshale imevunjika ama ni ile bow yenyewe imevunjika, sasa ikijaribu kurushwa inaanguka hapa. So wabunge wa Azimio na wabunge wa Kenya Kwanza, sisi wote hapa tuko mandugu na tuambiane ukweli, ambapo Ruto ako kwa ground. Raila sahi is campaigning for 2027. Nyinyi sahi mnasema unga ishuke. Malala is campaigning for 2027. Sisi wote tunafanya nini? Tunafuata, lakini hao watu wana campaign for 2027. Sisi bado hatujui hiyo. That's why unaona Ruto ako kwa ground, Malala ako kwa ground, Raila ako kwa ground, anawatafuta nyinyi. Raila hataki kung'oa Ruto. Hata signature hazitaenda mahali. Thank you, Mr. Speaker.
Okay, mpe hiyo mic. Haya.